Anaitwa Nalo, shabiki wa Simba lialia. Kwa mechi ya leo bwana, kwa upande wangu mimi nimeona kabisa kipa ametuzingua sana, na upande wa mawinga kama Onana leo hakuwa vizuri sana, na kati pale Kanuti, yani hakika yani hawakuwa bora kama wanavyokuaga. Na upande wa kocha anaona kama vile atuzingua, maanake asoro nimenani mtu anashindwa kufanya sababu mapema mpaka mwishoni kabisa kuja kuingiza Miquissone ndio zinaonekana jitihada kama zile hapo, anajaribu tofauti na walokuwepo wa kwanza. Unamwanzisha Fili, aliyakuwa Fili hana fitness vizuri, yani ana muda mrefu wa kucheza, ana muda mrefu sana hajacheza mechi yoyote, lakini unamwanzisha tena mtu yupo kwao, heri nani angeanza Baleke mapema. Kwa hiyo maoni yangu mimi bwana, kwa upande wangu ndio hayo. Leo Simba tunamshukuru Mungu kwa sare, lakini vizuri tungeshinda, tulikuwa tunashinda moja kwa moja leo. Lakini hata hivyo nafasi zipo bado tunayo, kama tuliwahi kupigwa mbili kule na Nkana, lakini tukaja huku tukamfunga tatu. Kwa hata wale si sare ya leo inatubeba sana, tuna uhakika tunapita, tunaenda makundi bila kupingwa, yaani moja kwa moja tunaenda makundi. Yaani Simba tushangilie sana, tunaenda makundi.
Oh, mimi naitwa Abdalla Salum Makinda. Kwa kweli timu yetu ni mzuri, la kocha ni mbovu.
Mimi mshabiki wa Simba, mpira nimeuona, nimeushuhudia, nimeona kikosi kizuri. Raundi ya pili tutawaole wale jamaa, tutawaumiza. Umeona, lakini Yanga naona ule mpira wamewashika wale jamaa.
Kwanza mimi kwa mpira nimeuona Simba amecheza vizuri, boli imemwagika, wenyewe wanaitaga samba loketo.
Mitandao huko.
Samba loketo imepigika katika uwanja wa Ndola. Sasa leo watakuja kuipata kazi katika uwanja wa Chamazi, maana taifa si umefungiwa, ina maana wana Simba wote inabidi tujitokeze twende tukaisupport timu ya Simba. Japokuwa sasa mimi ni mshabiki wa Simba, Yanga wamecheza vizuri, boli imeonekana, boli imetembea.
Na huku ndo hivi yani.
Ya Max Nzengeli boli kaicheza na mpira umetembea. All in all, mimi naitakia tu timu yangu ya Simba kwenye dimba la nyumbani. Ya kwa jina naitwa Isa Hamisi. Kwa swala la kocha, ni mifumo yake mwenyewe, mpira mifumo. Hatuwezi kumlaumu kocha kutokana na mpira ni mfumo. Ina maana mtu mwingine anaweza kaongea tu mpira yenyewe afanyaje? Haujui.